Chama cha Mapinduzi kimetoa ahadi kwenye ilani yake kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa na nchi ya umoja na mshikamano na amani. Na rekodi hiyo tunayo katika nchi yetu na katika bara la Afrika. Sababu hiyo peke yake ya Chama cha Mapinduzi kuwa daraja la kutuunganisha, daraja la kutuwekea mazingira ya amani na usalama na mshikamano, ni moja ya sifa zinazostahiki kuomba kura ili tuendelee kudumisha mambo hayo mazuri. La pili, chama kimewaelekeza wagombea wake kuomba kura kwa kufafanua tuliyoyafanya na tunayopanga kuyafanya. Na tunataka wagombea wasifanye mikutano ya hadhara peke yake, waende kwenye vijiwe vyetu, nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa na makundi mbalimbali kueleza mipango tuliyonayo ya kuboresha maisha yenu. Na chama kimeahidi kwamba tukipewa ridhaa tutaondoa vikwazo vyote vya kutukwamisha tusitekeleze ilani. Tutapambana na rushwa, ufisadi, ubadhirifu na uonevu. Mimi natoa mifano michache michache. Hatutaki wananchi kusumbuliwa na watu waliopewa dhamana wakati wao wako kwenye shughuli zao. Tunataka mazingira ya wazalishaji wetu, hasa wazalishaji wadogo, yazingatie heshima na utu wao. Hatutaki usumbufu wa kuwasumbua vijana wanaojiajiri kwenye maeneo yao ya vijiwe vyao, kusumbua wakulima wanapokuwa wanazalisha kwenye maeneo yao. Tunataka kuhakikisha kwamba utu wa kila Mtanzania unazingatiwa na anapewa mazingira mazuri ya kuendesha maisha yake bila bughudha, bila kuombwa rushwa, bila kudhulumiwa, bila kusumbuliwa. Tunataka kuboresha mifumo ya utoaji mikopo kwa wazalishaji wadogo wadogo na wafanyabiashara. Huko nyuma kulikuwa na dosari za hapa na pale. Miaka 5 ijayo tutaweka mfumo wa wazi na wa haki na kuhakikisha wale wanaostahili ndio wanaopata. Hatutavumilia upendeleo kwenye utoaji wa mikopo. Haya mtaelezwa watakapokuwa wanawafuata. Tunataka pamoja na kufanya mikutano ya hadhara, na tumeelezana kwenye mikutano ya ndani, kuwafuata wapiga kura huko huko waliko. Tunawahakikishia tarehe 29, Mungu akijalia, mwezi ujao, kutakuwa na utulivu na usalama. Wale wenye haki ya kupiga kura wako tayari kupiga kura, hawatasumbuliwa, kwa sababu ni dhamana ya Chama cha Mapinduzi kusimamia serikali kulinda usalama na amani wakati wa kupiga kura na baada ya kutangaza matokeo. Ndugu Hawa atazunguka kutafuta kura na anaendelea kutafuta kura za Mheshimiwa Rais. Anatafuta kura zake mwenyewe ili awe mbunge, na anawaombea kura zote madiwani walioteuliwa na Chama cha Mapinduzi. Mimi nimekuwa naye bungeni, ni dada jasiri sana, anaaminika na anatokana na chama imara sana, Chama cha Mapinduzi. Huyu ni mmoja wa wagombea akina mama katika mkoa wa Tabora nzima. Tunaye mgombea wa ubunge Urambo, na leo nilikuwa nao Mama Sita, na Hawa ni mgombea wetu. Naomba muendelee kuamini akina mama wanaweza, na Hawa anaweza. Hawa anatangaza mafanikio ya Chama cha Mapinduzi yaliyofanyika hapa Tabora. Anaeleza namna Chama cha Mapinduzi kilichoboresha huduma za maji na bado usambazaji unaendelea. Endeleeni kumwamini Hawa, aende kwenye halmashauri ya manispaa,